Naitwa Anjelani Sanganino. Mme wangu anaitwa Laurent Amisi Apata. Yeye ndio alikuwa chairman wa Babondo hapa USA. Ndugu zangu, nina ujumbe niliyopewa niambie kanisa, na ujumbe huo ni uvumilivu ndani ya ndoa. Tufungue Biblia zetu tusome katika jina la Yesu. Tusome Mathayo Mtakatifu sura ya 19 haya ya 3 hadi 7. Tusome katika jina la Yesu. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa sio wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Haleluya! Ndugu zangu, nina ujumbe uvumilivu ndani ya ndoa. Siku moja nilikuwa kwenye usingizi mzito sana. Nikaona tunamsifu Bwana. Nikaona tunasifu Bwana. Tulimsifu Bwana. Sasa ajabu nilipoona, niliona tunasifu kwa lugha yangu ya Kibembe. Mimi nikasema, kumbe lugha yangu ni lugha nzuri kwa kusifu Bwana. Ndugu zangu, zilikuwa nyimbo nzuri sijawahi kuona. Mimi lugha yangu ni Kibembe, mimi ni Mubembe. Tuliendelea kumsifu Bwana, tuliendelea kumsifu. Nikatazama mkono wangu wa kuume, nikaona mme na mke. Nikaona mme anamtesa mke wake, sijawahi kuona. Anamtesa ya ajabu. Tukaendelea kumsifu Bwana, tukaendelea kumsifu Bwana. Tulipomaliza kumsifu, nikamsogelea mama yule, nikamuuliza, ndugu yangu, kwa juu ya nini mme wako anakutesa na wewe unazidi kumpenda tu? Huyo mama akanijibia, Angel, nina safari. Mimi sikunyamaza. Nikamuuliza tena, ndugu yangu, naniambia una safari, una safari ya kwenda wapi ndugu yangu? Akanijibu, Angel, nina safari ya kwenda mbingu. Ambia kanisa, bila uvumilivu hatumuoni Bwana. Ambia kanisa la Bwana, bila uvumilivu hatumuoni Bwana. Angel, bila uvumilivu haumuoni Bwana. Ndugu yangu, ujumbe wa leo, tuwe na uvumilivu. Tuwe na uvumilivu kwa kila jambo tufanyalo hapa chini ya dunia. Tuwe na uvumilivu. Katika ndoa yetu tuwe na uvumilivu. Katika kanisa zetu tuwe na uvumilivu. Bila uvumilivu, ndugu, hatumuoni Bwana. Tuwe na uvumilivu. Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa, Alibambwa msalabani, alivumilia yote ya dunia akashinda. Na sisi tuige mfano wa Yesu Kristo, tuige mfano wa Yesu Kristo ili siku moja na sisi tufike mbinguni. Tukishinda ya dunia, Bwana wetu Yesu Kristo atatuvalisha taji la uzima, na siku moja tutamuona. Ndugu yangu, tuwe na uvumilivu katika ndoa zetu. Ukiona mme wako, ukiona mke wako, ukiona mtoto wako akikufanyia kosa, wewe piga magoti kwa Bwana. Piga magoti kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuitike kuonewa kwa ajili ya Yesu. Tuitike kuonewa kwa ajili ya Yesu Kristo, ndugu yangu. Bila uvumilivu hatumuoni Bwana. Tusiwe wepesi wa hasira, bali tuwe wepesi wa kunyenyekea kwa neno la Bwana. Tuwe wepesi kwa kunyenyekea mbele ya Bwana. Ndugu yangu, tusiwe wepesi wa hasira. Ukiona mme wako, ukiona mke wako, ukiona mtoto wako akigeuka kigafla ndani ya nyumba, usiwazie ni ule mtoto wako unayejua. Usiwazie ni ule bibi yako unayejua. Usiwazie ni ule mme wako unayejua. Tayari ameshaingililiwa na ule movu. Pepo mchafu ameshaingia ndani yake. Inakupasa umuombe Mungu. Inakupasa umulilie Bwana wa majeshi. Mungu wetu anatujali. Mungu anasikia maombi yetu. Mungu anasikia kilio chetu. Usiwazie Mungu akujali, Mungu anakujali. Usiwazie Mungu asikie maombi yako, Mungu anasikia maombi yako ndugu. Vumilia. Siku moja Mungu atakujibia. Vumilia, utajibiwa ndugu. Tuachane na ya dunia. Sisi si watu wa dunia. Sisi ni wapitaji, kwetu ni juu mbinguni. Hata Ayubu alijaribiwa, lakini alivumilia yote akashinda. Ndugu yangu, tuwe wavumilivu kwa kila jambo. Jambo lolote tufanyalo hapa chini ya jua, tuwe wavumilivu. Tuwe wavumilivu kwa ndugu zetu, tuwe wavumilivu kwa familia zetu, tuwe wavumilivu kwa jirani zetu. Mahali popote tuendapo tuwe wavumilivu ndugu. Hata kusema kwetu, hata kutembea kwetu, tuwe wavumilivu. Chochote tufanyalo hapa chini ya dunia, tuwe wavumilivu ndugu yangu. Bila uvumilivu hakika tumuoni Bwana. Mama yule akaniambia, bila uvumilivu ndugu yangu hatumuoni Bwana. Bwana wetu anatujali. Bwana Yesu anatujali. Tumuombe Mungu. Ukikuwa katika shida, muombe Bwana. Usikamate visirani. Usikamate visirani ndugu yangu. Ujue tatizo linakufuata, na tatizo wewe peka huwezi kuliweza bila kumkimbilia Bwana. Bila kumkimbilia Yesu Kristo, jaribu au iwezi wewe. Inafaa tuwe majemadari wa kumuomba Bwana. Lolote tupatalo shida hapa chini ya dunia, tuwe wepesi kwa kumuomba Bwana. Mulilie Yesu Kristo. Yesu anasikia kilio chetu. Mungu anasikia kilio chetu. Ndugu yangu, tuwe wepesi kwa kumuomba Bwana. Mungu wetu anatujali. Mama unayekuwa na tatizo la ndoa, mama tasa, mgonjwa, tunapenda kuomba Mungu. Wakati Tutakaposikia maombi haya, uwe mwepesi wa kunyenyekea ili Mungu asikie kilio chako. Tunataka kumwomba Bwana, tunataka kuomba Mungu, sababu sisi hatuna kimbilio lingine. Kimbilio ni Yesu Kristo, kimbilio letu ni Yesu Kristo. Tufunge macho tumwombe Bwana. Oh Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa miungu yote. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kiongozi mkuu ni wewe Yesu Kristo. Baba, asante. Tunapiga asante kwako Bwana kwa makuu unayotutendea usiku na mchana. Mungu wetu, ulisema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Oh Mungu, tuko mahali hapa Yesu Kristo Baba. Oh Yesu Kristo, tuko mahali hapa Bwana, tunakulilia wewe Jehova Jire. Wewe ni Mungu wa miungu yote. Baba, napiga asante na shukrani. Nimetua mzigo ulionipa, niambie wana wako tayari mzigo huu nimetua. Nimeambia wana wako, wewe Mungu mwenyewe tenda na wana wako, watembelee Mungu, sikia kilio chao. Baba, tumetia ndoa zote mikononi mwako Mesia. Angalia watu wengi wamehangaika ndani ya ndoa Bwana. Oh Yesu, tunafunga nguvu za giza, tunafunga nguvu zinayopenda kuvunja ndoa. Wewe Mungu ulisema ulichokiunganisha mwanadamu asikitenganishe Mungu. Oh Yesu Kristo, angalia ndoa mingi zina misukosuko Mungu wetu. Tunafunga nguvu za giza, tunaomba amani yako ingie ndani ya ndoa. Oh Yesu Kristo, tunaomba baraka zako ziingie ndani ya ndoa. Bwana wa majeshi, tenda na wana wako Baba. Tunakumbuka watasa. Wewe Mungu ndio unayopana watoto Mungu wetu. Angalia wana wako wanalilia watoto Mungu. Wakumbuka Yesu Kristo. Kumbuka watasa Mungu. Kumbuka watasa Jehova Jire. Ulisema nyendeni duniani mukalijaza dunia. Bwana, kama ni pepo zinazofunga tumbo za watoto wako, Kristo fungua. Baba, funga nguvu za giza. Baba, wapatie uzao Kristo. Baba, angalia, nakumbuka mama yule Ana alilia Kristo, watu wakasema amekunywa mvinyo, akasema bado sijakunywa, lakini namlilia Mungu wangu anipe mtoto. Baba, ukampatia Samueli. Baba, kumbuka wajoli wako, kumbuka wana wako wanakulilia usiku na mchana, kulilia wewe wapate watoto. Mungu wapatie watoto. Wewe Mungu njoo na watoto Yesu. Kumbuka wana wako, kumbuka wana wako. Oh Yesu Kristo, angalia wanakulilia Baba, wanakulilia Mungu, wanakulilia Jehova Jire. Tunaomba baraka zako ziambatane na watoto wako Bwana. Tunaombea wagonjwa, tunaombea wagonjwa wasiotoka vitandani. Mungu, tunafunga nguvu za giza. Oh Yesu Kristo, wanahitaji kwenda makanisani lakini wanafungwa vitandani. Mungu, wanapenda wakutumikia wewe Mungu, lakini wamefungwa vitandani. Yesu, wafungue Mungu. Kwako ndio kuna madakta na wadakta Yesu. Tuma madakta toka mbingu wawatunze Bwana. Magonjwa sugu, tunalaani nguvu ya magonjwa sugu yasipate nafasi ndani ya miili ya watoto wako Bwana. Tunaunguza nguvu zote Ni wewe Yesu, msaada ni wewe mwana wa Mungu, msaada ni wewe, kimbilio letu. Hatuna kimbilio lingine, kimbilio ni wewe mwana wa Mungu. Angalia wana wako wanazirika, Mungu wasaidie. Oh Yesu Kristo, wasaidie Baba, wasaidie. Bila kusahau nchi yetu ya Kongo, bila kusahau nchi yetu Mungu, bila kusahau nchi yetu ya Kongo Baba, naitia mikononi mwako Jehova, naitia mikononi mwako Yesu Kristo. Mapenzi yako yafanyike kama vile unavyopenda Bwana wa majeshi. Baba, natia dunia mzima mikononi mwako Bwana, pembe nne za dunia nazitia mikononi mwako Bwana. Mapenzi yako yatimizwe kama vile unavyopenda Bwana. Natia wasiokujua wewe Mungu, wale wasiokujua Mungu watembelee Bwana, wafungue minyororo wanayofungwa, wafungue minyororo wanayofungwa Mungu, ili wakujue wewe. Watu wengi hapa chini ya dunia wamefungwa Mungu, wafungue minyororo Kristo, ili wakujue, ili wakujue Kristo. Oh Mungu wetu, wewe ni Mungu, wewe ni miungu wa miungu yote. Hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu, na hakuna mwingine, ni wewe tu. Yesu, tunaomba msaada wako Mungu, tunaomba msaada wako Bwana wa majeshi. Mungu wetu, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu. Tunakumbuka Afrika yetu Mungu, tunaitia mikononi mwako Bwana. Tunaomba na kuamini ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amena. Oh Yesu Kristo. Oh, ndugu zangu, tuna ujumbe. Tuna ujumbe mwingine, ni ujumbe nzuri tu, ni ujumbe wa kupeleka neno la Bwana mbele. Ujumbe huo ni ujumbe wa albumu tunaoandaa kutosha hapa soon, hapa karibu tu tuna albumu nzuri tunayoandaa kuitosha. Hiyo albumu inaandaliwa kwa kupeleka injili ya Bwana mbele, ya kulitukuza jina la Bwana, ya kupeleka injili ya Bwana mbele. Ndugu yangu, neno la Bwana liende mbele. Tusubirie albumu hiyo, tuone Bwana atasema nini na watoto wake. Tuisubirie kwa makini. Albumu hiyo ni hapa soon inakuja, na jina ya albumu hiyo inaitwa Tuwe Majasiri wa Yesu. Tuwe majasiri wa Yesu. Ndugu yangu, acha nikwambie siri moja. Ungali duniani, usipoteze muda wako bure ndugu yangu. Mtumikie Bwana ungali na nguvu. Wenye nguvu wauteka ufalme wa mbingu. Usipoteze muda wako bure. Mwimbie, hubiri, chochote Mungu atakapokufunulia wewe tenda na wana wake. Kwa sababu dunia hii tunapoishi sio dunia yetu, ni dunia ya ziki, ni dunia inayopita. Kwetu ni juu mbinguni. Usipoteze muda wako bure ndugu yangu, usipoteze muda wako bure hapa chini ya dunia. Albumu hiyo tuisubirie kwa makini, tuone Bwana atasema na wana wake nini. Tunaomba yeye Bwana mwenyewe aitie albumu hiyo, aiongoze kama vile anavyopenda yeye mwenyewe. Tunaomba na kuamini ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amena.